Rani mwako wewe. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu, Mungu mwenye upendo na huruma, Baba ambaye umeumba mbingu hata nchi, lakini ukaijaza vile vilivyoko vinavyoonekana hata visivyoonekana. Lakini Mungu, kwa utukufu na uweza wako ukamuumba mwanadamu kwa mfanano wako, ukampa mamlaka ya kutawala na kuvitiisha vile vyote vilivyoko katika ulimwengu huu, kwa maana kwamba aliendelea kufanyika kama msaidizi wa utawala wako katika ulimwengu huu. Tazama Baba, mataifa yote tunalisujudu na kulitaja jina lako, tukijua kwamba wewe umeketi juu mbinguni mahala palipoinuka sana. Hakuna utawala wowote katika ulimwengu huu ambao unaweza kufananishwa na wewe, na hakuna mwenye mamlaka ambayo Baba yanaweza kulinganishwa na ya kwako wewe ulio nayo kwetu sisi wanadamu. Tazama Baba, ulitupa nafasi ya kuabudu. Hivyo Baba, kwa kuwa ndio sababu kubwa ya kutuumba sisi, hata sasa asubuhi ya leo tunakuja mahala hapa ili wewe uweze kujitwalia sifa, heshima pamoja na utukufu katika madhabahu ya neema, na ikiwa ni katika ibada hii ya pili asubuhi ya leo ndani ya kusanyiko letu la Kayanga. Tunasema asante kwa yale yote ambayo umeendelea kutupatia na kutulinda kwayo. Umetuvusha katika hatari mbalimbali. Ziko nyakati nyingine ambazo Baba nazo tulihisi ya kwamba tu peke yetu, tulihisi upweke, lakini Mungu kwa kuwa wewe uko na unaishi, hakika Baba hukutuacha wala kutupungukia, bali ukuu wako uliendelea kudhihirika na uweza wako Baba tukaushuhudia katika maisha ya dunia hii. Tazama Baba, tunajua kwamba asubuhi ya leo tunaposimama mahali hapa kupitia kazi hii njema ya wokovu ambayo Kristo alianzisha, tazama kwa kuwa imeendelea kutamalaki ulimwenguni kote na wana wako wameendelea kuipokea kama vile ambavyo Yesu Kristo aliweza kuianzisha. Wako mitume ambao wanasimama juu yake. Tunaposimama hapa asubuhi ya leo, tunaendelea kuomba kwa ajili ya mpendwa wa mtume wetu mkuu na wale wote wanaoitenda kazi chini yake. Wapendwa akina kaka katika Kristo, lakini pia endelea kutuunganisha na wengine wengi ambao Baba ni wageni katika imani hii, ambao Baba wanahitaji kuendelea kuifahamu na kuijua kweli ya Kristo, kwa maana kwamba kweli hii imefichika katika Injili iliyo takatifu. Baba yetu na Mungu wetu, tazama asubuhi ya leo pia tunaposimama mahali hapa, hatuachi kuwaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, wagonjwa, waliolazwa majumbani, wengine mahospitali, na wengine inawezekana tuko ndani ya nyumba yako. Nyosha mkono wako uliojaa na uponyaji, na kila mmoja aweze kuhisi uponyaji utokao kwako. Lakini asubuhi ya leo pia tunawakumbuka wale wote ambao wanapitia nyakati ngumu, wengine wako katika misiba, wameondokewa na wapendwa wao. Lakini wengine Baba wamekata tamaa, wengine inawezekana wako katika majanga kama njaa, lakini inawezekana wengine mafuriko, wengine magonjwa, na wengine yako majanga mengine mengi ambayo hatuwezi kutaja moja baada ya jingine. Lakini wote hawa wanahitaji faraja na neema yako, ili basi Baba waweze kuishi katika tumaini lako, wajue kwamba wewe Mungu uko na kila nyakati utupitishazo. Ziko nyakati nyingine ambazo Baba tunaweza tukafurahia na tukashangilia. Hivyo Baba, endelea kutukumbusha juu ya wema wako. Asubuhi hii pia tunaomba kwa ajili ya wale wengine wengi ambao inawezekana wako njiani wanakuja mara hapa ama wanaenda kwingineko ziliko madhabahu za neema. Tuunganishe nao kwa pamoja ili neno lako litakaloachiliwa asubuhi ya leo likawe msaada kwa kila mmoja ambaye amekuja nyumbani mwako. Lakini pia tunajua kwamba tunaposimama mara hapa yako na mengine mengi ambayo tulitaraji kuyaomba lakini hatuyataja. Haya ni kwa uchache tu. Zaidi ya yote tufungue ufahamu wetu sasa katika majira haya, macho yetu ya kiroho na masikio yetu tupate kuona na kusikia lile neno ambalo Roho wako anakwenda kuliambia kanisa katika majira haya. Twaomba haya ni kwa uchache, tupatie na mengine mengi yaliyo muhimu kwetu yanayotufaa na kukupendeza. Twayaomba yote hayo ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana akina kaka na katika Kristo, nichukue nafasi hii niwakaribishe nyumbani mwa Bwana, lakini niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu wa eneo ambaye tulikuwa naye muda mchache uliopita hapa, na tumepata bahati ameongoza ibada ya kwanza hapa kwenye kusanyiko la Kayanga. Lakini baada ya hapo akaacha salamu nyingi za upendo kwa wana wa Mungu ambao tutakutana nao katika ibada hii ya pili. Tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ni ile ya kwanza, lakini mstari wa 5, nami nitasoma. Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Kusanyiko tafadhali tuketi.
Tutatumia nyimbo za vitabuni kwa sababu hatuna waimbaji katika ibada hii ya pili. Tutaimba wimbo nambari 38 fungu moja tu la kwanza, rehema ya Baba yetu, tunapojiandaa sasa kusikiliza fundisho asubuhi ya leo. Rehema ya Baba yetu yaangaza nchi yake, lakini ametuweka tuwe walinzi wake. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoe ni majini. Ndugu zangu wapendwa sana, wana wa Mungu, nachukua nafasi hii kuungana nanyi nyote kwa pamoja, akina kaka na dada katika Kristo, lakini kama tuna wageni katika ibada hii, kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yetu sote kwa pamoja, namna ambavyo imempendeza na akatuunganisha katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ikiwa ni ibada ya pili. Muda mchache uliopita tulikuwa na ibada ya kwanza ambayo imemalizika tu kwa majira yake, lakini wana wa Mungu wengi tukawa tumeagana na wengine tukawa tunatarajia kwamba tutakutana katika ibada ya pili, na ndivyo kwa neema imeweza kuwa. Mungu wetu bado ni mwaminifu, na ndiyo maana kila anapotukusanya sehemu kama hii iliyo takatifu ambayo kunayo madhabahu ya neema, yeye kwa kuwa anapatikana mahali hapo, jukumu kubwa alilo nalo anahitaji kuendelea kutuhudumia kupitia katika huduma hii tuliyo nayo ya utume. Mwandishi wa kitabu cha Warumi ni Paulo. Na kitabu hiki anapokiandika anakiandika kama barua iende katika kundi fulani, watu waliokuwa kule Rumi. Katika kanisa la leo sasa inakuja kama barua ambayo ni kwa ajili yetu sisi kama faida ya kujua na kufahamu yale ambayo yalikuwa ni sehemu ya maelekezo na makumbusho. Somo ambalo tunalipokea Jumapili ya leo linataka kuzungumza kwa dakika chache tu, na mimi nitaweza kuzitumia kuweza kuzungumza juu ya huduma tuliyo nayo ya utume. Utume huu ukoje? Utume ni nini? Mtume ni nani? Nani anastahili kuwa mtume? Nani anaweza akafanya kazi ya utume? Haya ndiyo sasa ambayo yanafungamana na somo letu la leo. Angalia, anasema ya kwamba Mtume Paulo wakati anaandika barua hii aliweza kuiandika akiwaambia ya kwamba ambaye katika yeye, katika mstari wa 5, ambaye katika yeye tulipokea neema. Kwa maana ya kwamba ukirudi nyuma kidogo katika mstari wa 4 anamzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo. Katika yeye kwa kuwa tulipokea neema, angalia anasema ya kwamba si neema tu na utume, ili kwa sababu gani? Mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake na si vinginevyo. Mataifa yote yapate kupitia huduma ya utume yajitiishe kwa neema, lakini mataifa yote, angalia, anasema ya kwamba wapate kuyafahamu haya kwa jina lake ambaye ni Mungu mwenyewe na si vinginevyo. Ndiyo maana utume unapokuja katika ulimwengu huu, kazi yake unafanyika kama ubalozi wa hapa duniani wa Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo, ili watu wengi wapate kubadilishwa na wengine wafanywe wana wa Mungu, lakini wengine wazaliwe kwa mara ya pili kupitia hiyo ya kubatizwa kwa maji, lakini wavuviwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa hii ndiyo kazi kubwa ya utume. Tungekuwa tunaweza kuielezea kazi ya utume, na wakati mwingine hii inafanyika hata faida kwa wakati mwingine tunapokuwa na wageni. Utume tunaweza kusema ya kwamba unajumuisha fundisho la mitume, lakini pamoja na utumishi huo wa utume. Mtume katika ulimwengu tunaweza kusema ya kwamba ni mtu ambaye amekabidhiwa majukumu fulani, aende mahali aweze kuyafanya. Na majukumu haya anapoyafanya ni lazima aweze kuyatimiliza vile ambavyo inastahili. Huyu sasa mtu ambaye amepewa majukumu ya eneo fulani aende afanye kazi hii, tunaweza tukamfananisha na balozi. Kwa nchi ya Tanzania kama tunavyojua, tuna kitu tunachoita mabalozi. Tukitaja mabalozi, mtu haraka sana atakumbuka wale mabalozi labda wa nyumba zile 10 10, wanakuwa ni kama wawakilishi wa kuziwakilisha nyumba 10 fulani ambazo zimehesabiwa, na hawa wanaweza wakawakilisha nyumba hizi kwa mwenyekiti ambaye labda ni wa kitongoji. Utaona kwamba hawa sasa ndio wanaweza kuwa kama wasemaji.
katika eneo hilo la nyumba kumi. Lakini nataka nitolee mfano mkubwa kidogo. Nchi ya Tanzania ina mabalozi ambao wako nje ya nchi. Ukienda Uganda kuna mtu ambaye ni balozi wa Tanzania lakini anayefanya kazi nchini Uganda. Kwa lugha nyepesi tunasema ya kwamba ni mwakilishi wa Tanzania ambaye yuko nchini Uganda. Vivyo hivyo ukienda labda China utakuta kuna balozi mmoja anaitwa Kairuki. Huyu ni balozi wa Tanzania lakini nchini China. Anaweza akazungumza chochote cha Tanzania kinachohusu Tanzania akiwa ndani ya nchi ya China. Vivyo hivyo kwenye mataifa mengine, ukienda Rwanda hapa jirani zetu, ukienda Burundi, ukienda labda tuseme nchi yoyote unaoifahamu ulimwenguni, karibia nchi nyingi hapa duniani zinakuwa na mabalozi. Vivyo hivyo ukija Tanzania utakuta kuna ofisi, utasikia hapa ni ofisi kwenye ubalozi. Kwa mfano niliwahi kwenda kule Dar es Salaam, unakuta sehemu nyingi, na sasa hivi kidogo wamehamia Dodoma, kuna maeneo yao wanayo mengi tu. Utakuta ukifika wanasema ya kwamba hili eneo ni la ubalozi. Na kweli ukiwa unaenda unavisoma vibao kwamba hapa ni ubalozi wa Marekani, hapa ni ubalozi wa Canada, huu ni ubalozi wa China, huu ni ubalozi wa Uganda. Sehemu unakuta kabisa ubalozi, na maana kuna wawakilishi ambao wanaziwakilisha hizo nchi katika nchi, wanaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania, lakini wakiwa ni wapo ndani ya nchi hii wakiwa wanaziwakilisha nchi zao kule ambako wametokea. Sasa Yesu Kristo kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu anawafanya mitume kama mabalozi wa kuifanya kazi ambayo yeye angeliweza kuifanya. Leo hii rais wa Tanzania, kazi ambayo angeliweza kuifanya moja kwa moja akiwa katika nchi labda ya Uganda, kule kuna balozi kama mwakilishi, anaweza akasemea Tanzania akiwa kule. Sio lazima rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu, aweze kwenda kule na aweze kuyapeleka aliyo Tanzania. Hapana. Balozi tu anatosha kuweza kumsemea. Sasa ndivyo walivyo mitume. Angalia, Yesu Kristo anawapa majukumu. Nini wanatakiwa kufanya? Ukisoma Biblia katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 28, angalia katika mstari wa 16 mpaka wa 20, huduma ya utume, kile ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya, Yesu Kristo anawaambia wale 11 baada ya Yuda kutokuwepo, kwa sababu huyu sasa Yesu Kristo sasa amefufuka, anajiandaa kupaa. Wakati anawaaga mitume anawaambia kwamba nenda ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza. Angalia, haya ni majukumu. Jambo la kwanza, mtawabatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini jambo kubwa la pili, angalia sehemu ambayo mabalozi hawa wanaifanya ni kuweza kuwafundisha kuyashika yote ambayo yeye Yesu Kristo ameamuru. Lakini anasema ya kwamba mimi nipo pamoja nanyi mpaka siku za ukamilifu wa dahari. Yesu Mungu mwenyewe pamoja na sisi kupitia Yesu Kristo anasema ya kwamba yuko pamoja na sisi mpaka ukamilifu. Wako mabalozi, kazi ambayo wametumwa waweze kuifanya ni sehemu ya majukumu. Ndivyo ilivyo kwa sisi wana wa Mungu. Kuna majukumu ambayo hawa ambao sasa mimi leo nimetumia lugha nyepesi ya kwamba wanawakilisha wawakilishi wa Yesu Kristo hapa ulimwenguni, ama Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo, wanapofanyika kuwa kama wawakilishi wake katika ulimwengu huu, kuna majukumu ambayo wanatakiwa watimilize. Lakini hata sisi ambao ni wana wa Mungu tunayo majukumu yetu ambayo kama sisi tunatimiza na ni wajibu wetu, lazima tuweze kuwajibika kwayo. Utaangalia yako mengi ambayo waliweza kupewa kama majukumu na hata hivi leo wanaendelea kuyafanya. Kwa mfano, nitakupa mfano. Ukisoma Biblia anawaambia kwamba lolote mtakalolifunga huko duniani na mbinguni limefungwa. Injili ya Mathayo pia unapoisoma sura ile ya 18 mstari wa 18. Yesu Kristo anawaambia, amini nawaambieni, yeyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Yaani chochote ambao hawa wanamwakilisha watakachoweka kwamba sasa haya ndiyo yanayotakiwa kufuatwa, yeye anasema ya kwamba mimi nimekwisha kuwaweka ninyi kama mabalozi, mnaniwakilisha. Lakini angalia, anaendelea kuamrisha. Yapo na mengine mengi ambayo kama sisi wana wa Mungu lazima tuweze kuendelea kuyaishi. Mfano, kuna jambo ambalo linaitwa upendo. Anasema ya kwamba ni lazima ninyi muweze kuwapenda adui zenu. Yaani Yesu Kristo alipokuwa anazungumza haya alikuwa anatoa ni kama maelekezo. Sisi waamini kama Wakristo, anasema ya kwamba kama mmeniamini mimi, inatakiwa muamini hata Baba ambaye amenituma mimi, si vinginevyo. Anasema ya kwamba ninyi mnalo jukumu la kupenda, kwa sababu mimi ni asili ya upendo, kwa sababu na ninyi mnaniwakilisha mimi, lazima muweze kupeleka upendo kwa watu.
Wapendeni adui zenu. Hili jambo likaonekana ya kwamba ni gumu, lakini ni maelekezo, wajibu ambao kila mmoja wetu anao kama sehemu ya kumwakilisha Kristo katika ulimwengu huu. Na ndio maana katika kanisa tunasema ya kwamba wote kwa pamoja tu katika sehemu ya kanisa la Kristo, kwa maana ya kwamba wote kwa pamoja tunaujenga mwili wa Kristo. Sisi ni sehemu ya kanisa. Sasa kwa kuwa sisi sehemu ya kanisa, yako mambo ambayo tunatakiwa tuweze kuwajibika nayo. Hayo ndio tunayoyaita majukumu. Lakini Yesu Kristo akaliagiza kanisa akasema ya kwamba miongoni mwa mambo mtakayokuwa nayo, na mimi najaribu kuchukua kwa uchache, anasema ya kwamba ni lazima muweze kusherehekea ushirika mtakatifu kama ishara ya kunikumbuka mimi. Yesu Kristo yuko na wanafunzi wake, akatoa mkate na akashukuru akisema. Biblia inasema ya kwamba akaumega mkate akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, na anasema ya kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho. Mara kwa mara mnapokutana kuleni, mara kwa mara mnapokutana shirikini. Ishara hii ni ya kunikumbuka. Haya ni maelekezo, na si kwamba Yesu Kristo alipokuwa anatoa ya kwamba si kwamba aliweka ombi katika hiki ambacho anakifanya hapa. Ndivyo ilivyo kama maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu anayo maelekezo ambayo amepewa. Jambo kubwa kuliko yote, sababu kubwa ya kumuumba, anasema ya kwamba mwanadamu atamfanyia Mungu ibada. Kwa maana kwamba atamwabudu. Kama hivi tunavyofanya kuja katika ibada takatifu, kulisikiliza neno, kupokea sakramenti zilizopo zote. Angalia, anasema ya kwamba haya ni sehemu ya mambo ambayo ni majukumu yetu kama wajibu. Ni lazima tunawajibika kwayo. Kumbe sasa kwenda kinyume na yale ambayo yeye ameweka kama maelekezo na maagizo ni sehemu yetu ya kupingana naye. Sasa hii ndio tunasema ya kwamba ni sehemu ya mwanadamu namna gani ambavyo anakuwa wakati mwingine na jeuri kumpinga Mungu. Na Mungu yeye mwenyewe anasema ya kwamba huwapinga wenye kiburi. Sasa tunao tukajiuliza, sisi tuko katika nafasi gani? Tunataka tupingwe kama sehemu ya watu wenye kiburi? Matamanio yangu na matamanio yako ni ili tuweze kuyatimiliza mapenzi ya Mungu katika wakati wote tutakapokuwa katika ulimwengu huu. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba ni lazima ninyi kama wana wangu kupitia Yesu Kristo, ninyi kama ambao mmemwamini Yesu Kristo, mmemwamini Mungu mwenyewe, angalia anasema ya kwamba yako mambo ambayo mengine mnaweza mkayafanya ni kama sehemu ya kunitumikia. Lakini katika sehemu ya kunitumikia anasema ya kwamba yeye mtu ambaye amejitoa kumtumikia Mungu lazima aweze kumfuata Yesu Kristo. Lakini angalia anasema ya kwamba tena mtu akimtumikia Mungu, akimtumikia Yesu Kristo, anasema ya kwamba Mungu mwenyewe atamuheshimu. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 26 pale mwishoni kabisa huwa anamaliza kusema ya kwamba tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Ni sehemu ya utumishi. Sasa ndugu zangu wapendwa sana akina kaka katika Kristo, katika somo la leo kwa uchache tu nilichotaka kukizungumza katika kumalizia ni namna gani huduma hii tulio nayo katika ulimwengu huu ya utume, namna inavyoweza kufanya kazi katika maelekezo yale ambayo waliweza ama huduma hii iliweza kupewa na Bwana wetu Yesu Kristo, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake Mungu ambaye ndiye ambaye ametuumba sisi wanadamu. Watu tulio wengi, inawezekana wakati mwingine huduma ya utume tunaichukulia ni kawaida sana. Watu wengine inawezekana huduma ya utume wakadhania kwamba ni huduma labda ambayo watu wamekaa hapa wakajianzishia. Lakini angalia hii yenyewe huduma ilivyo, angalia kwamba hata Mtume Paulo anapoandika Wakorintho anasema ya kwamba miongoni mwao nimewaweka, lakini wa kwanza kabisa ni mitume, wako walimu, lakini wengine hata manabii. Anatanguliza huduma hii kwa kutambulisha ya kwamba hawa watu wanalo jambo la muhimu katika kufanya kwenye ulimwengu huu, la kufanya katika ulimwengu huu. Na kubwa kuliko yote nimeweza kuwasomea katika Injili ya Mathayo, hiyo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20. Anasema ya kwamba kuwabatiza watu, lakini kuwafundisha. Watu wanahitaji kufundishwa ili waweze kuelewa. Na ndio maana mimi na wewe kubwa tulilo nalo, kwa kuwa tuko katika huduma hii ya utume, tunaendelea kujifunza hata hivi leo. Hili jambo halijakoma. Kujifunza kwetu ni ili tuendelee kupata ufahamu, tuendelee kulielewa neno la Kristo, lakini tuendelee kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwake, ili wakati wowote anaporudi mimi na wewe tukutikane tuko imara. Hakuna hata mmoja ambaye amebaki akiwa kama halielewelewi vizuri neno la Mungu. Asiwepo hata mmoja wa kukosekana katika ufalme huo. Ndiyo aliyokuwa matamanio ya Kristo. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, haya Ndiyo ya muhimu sana ambayo tunatakiwa kuyafahamu katika huduma ya utume. Huduma ya utume katika ulimwengu huu inapokuja, angalia, inakuja na mambo mengi, ikiwepo kuvuvia watu nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana leo hii katika ibada ya kwanza, mfano leo tulikuwa na watu ambao walikuwa wanabatizwa, watoto wadogo. Kwa tunawakumbusha, baada ya kubatizwa kinachofuata wanaandaliwa sasa kwa ajili ya sakramenti ya idhini takatifu. Ni sehemu ya ibada, lakini ni sehemu ya kujiandaa ili waweze kupokea kitu hicho. Na hicho wanapokipokea kitu ambacho ni Roho Mtakatifu, si vinginevyo, ni kwa ajili ya usaidizi wa Mungu uwepo ndani ya maisha yao, kama ambavyo sisi tuliweza kuvuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu na usaidizi huo tunao ndani yetu. Sasa swali la kujiuliza, kama tuna usaidizi wa Roho Mtakatifu, ya nini tujitaabishe na kuhangaika na ulimwengu huu na yale mengine ambayo tunaona kama mafundisho wakati mwingine ambayo yanatuondoa kwenye mstari? Utaangalia sasa, huwa najiuliza, mtu mwenye Roho Mtakatifu ndiye atahangaika kwamba anakwenda mahala aweze kuombewa? Ina maana yeye hajui kuomba yeye mwenyewe. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndiye atahangaika katika ulimwengu huu akitafuta mafundisho wakati mwingine mengine yasiyoeleweka. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, mtu huyu ndiye ambaye wakati mwingine anaweza akahangaika na vitu ambavyo vinaonekana ya kwamba lazima vifanyike kama msaidizi, kama vitu vya kumsaidia Mungu. Mungu tuliona ya kwamba katika ibada iliyopita ile ya Pentekoste na Jumapili, ibada ile ya utatu, tukaona ya kwamba Mungu anapomwachilia Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini ni sehemu yake ya usaidizi wa kutenda kazi ndani yetu sisi wenyewe. Lakini tunachokuwa tunakifanya sisi tunasema ya kwamba ni kumzimisha Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema ya kwamba msimzimishe Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba anahitaji kutenda na kufanya kazi kila wakati ndani yetu sisi ambao tumemwamini Kristo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Basi tutajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba, ambapo tutarudi katika vitabu vyetu vya nyimbo na tutaimba wimbo nambari 6 fungu la kwanza kama ambavyo umeandaliwa, Yesu kwetu ni rafiki, na baada ya hapo tutaiendea sala ya toba. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba aye maombi asikia. Lakini twajikosesha, jitweka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua angesikia. Kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunayo kila sababu ya kuendelea kukushukuru tukisema asante. Yako majira mengine ambayo unatupatia, lakini yako majira na nyakati ambayo unatuita nyumbani mwako kwa ajili ya ibada takatifu. Ni asubuhi hii iliyo njema na tulivu kabisa, tumefika nyumbani mwako. Furaha iko mioyoni mwetu tukifurahia siku hii pamoja na kuishangilia, maana Baba tuko nyumbani mwako. Kupitia ibada hii umetuhudumia kwa njia ya neno, ukatukumbusha juu ya habari ya huduma ya utume katika ulimwengu huu. Lakini pia umetusamehe dhambi zetu, na sasa tunao kila uhuru wa kuisogelea meza yako ili tusherekee ushirika mtakatifu kama sehemu ya ishara ya kuendelea kukumbuka, lakini tukijiandaa kwa ajili ya kurudi kwako. Basi Baba, tusaidie kutupatia na mengine mengi unayoona ni muhimu kwetu, yanayofaa na kupendeza. Yote haya twayaomba ni kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko, tafadhali tunaweza kuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kufa kwake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njooni karamuni. Njooni. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu ambayo kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwake kifuani, njooni, njooni. Basi tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tufunge kwa maombi ya shukrani. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mwenye huruma na upendo mwingi, tunajinyenyekeza mbele zako tena na mioyo yetu ikiwa imejawa na shukrani. Tunakufurahia na kukushangilia, maana Baba, kila utuitapo nyumbani mwako, hakika Baba, sisi wana wako ambao tumetambua hili hupendezwa na hali hiyo. Lakini tazama, katika ibada hii tulipokuja mahala hapa, tunajua kwamba umetuhudumia kwa njia ya neno, lakini Baba ukatusamee dhambi zetu ambazo tutenga mbali na wewe. Lakini baada ya msamaha wa dhambi, Baba, tumerudi kuwa karibu na wewe, na kupitia ushirika mtakatifu tumeendelea kumkumbuka Kristo. Lakini zaidi sasa tutakwenda kupokea baraka zitokazo kwako ambazo Baba wewe uzifungamanisha kila ibada takatifu. Katika ibada hii tumeleta sadaka zetu kama sehemu ya shukurani. Tunaomba namna sisi wana wako ambavyo tumeweza kukutolea uweze kuzipokea, zifanyike kuwa baraka katika maisha yetu, na kila mmoja ambaye ameweza kutolea apokee sawasawa na vile ambavyo Baba ameweza kutoa. Wako wana wako ambao wanatoa sawasawa na vile ambavyo wewe umewafundisha, sawasawa na vile wewe ambavyo umeelekeza, lakini wako ambao wanatoa wakitegemea kwamba ziko baraka zilizo nyingi ambazo Baba zinapatikana. Mbeleni tunayo ibada ya mpendwa mtume wetu wa wilaya Jumapili ijayo hapa katika kusanyiko la Kayanga. Tunajua kwamba atasafiri kutokea mbali nchini Kenya katika mji wa Nairobi, lakini Baba muongoze afike hapa salama, lakini tukawe nawe katika ibada hiyo kama ambavyo tumekwisha kujiandaa kwa upana wana wako, tuweze kuhudhuria ibada hiyo, tulisifu jina lako, tukutukuze, tukuimbie, lakini Baba sifa ziende kwako milele, maana Mungu wewe unastahili hayo. Tazama pia tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua kwamba tutaondoka hapa kurejea majumbani. Tunaendelea kuomba ulinzi utokao kwako. Simama nasi na usitupungukie wala kutuacha kila wakati, bali ukuu wako uendelee kudhihirika katika maisha yetu na uendelee kujitwalia sifa, heshima pamoja na utukufu. Lakini pia Baba yetu, tunajua kwamba wako wapendwa wana wako ambao wakufika nyumbani mwako Jumapili ya leo. Tunaendelea kuwaombea, wasaidie, walinde, wapiganie, lakini Baba wajengee katika mioyo yao, waendelee kukumbuka. Baba, mwovu shetani asipate nafasi katika mioyo yetu, maana tuko katika majira ya karibu na kurudi kwa Bwana wetu ambaye ni mwanao mpendwa, ambaye ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Basi katika kuomba haya tunajua kwamba liko pia na taifa letu la Tanzania. Tunaendelea kuliombea amani, upendo na mshikamano. Wale wote wanaotutawala kuanzia ngazi ya rais, endelea kuwahekimisha, wape busara na amani, ili basi Baba nchi hii iweze kutawalika kwa hayo yote ambayo Baba yanapatikana kutoka kwako. Tumeomba haya kwa uchache, lakini tupatie na mengine mengi unaona natustahili na kutufaa. Yote hayo twayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Tunaweza tukaketi. Tumefika mwisho wa ibada hii ya pili asubuhi ya leo. Tutafunga ibada hii na wimbo nambari 41 katika vitabu vyetu vya nyimbo, Mwokozi wetu utuongoze. Mwokozi wetu utuongoze, twakuhitaji sana, na malisho yako utulishe, tukae na salama. Bwana Yesu mbarikiwa, sisi tu mali zako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, sisi tu mali zako. Basi tumefika mwisho.